Za mawaziri, shughuli za watoto wa marais, ndio shughuli iko hapa. Lakini leo cha ajabu Esma na mume wake wametuleta tena hapa. Ndio maana watu wakisema, "Bani wapi hapo?" Sio Lugalo ile ya vumbi, Lugalo ya huko ya washua, ya waheshimiwa kabisa.
Heshima kubwa sana.
Ah, bwana Wasafi bwana, atanao kabisa ndugu yangu. Nifurahi sana. Nifurahi sana.
Bana, Esma pamoja na Msizwa wamefanya jambo kubwa sana. By the way, ni nusu ya dini kwa sisi Waislamu.
Yeah.
Neno moja kwao.
Ah, kwanza nimewapongeza sana kwa sababu Esma anaenda kuolewa mke wa tatu, ni ujasiri. Ye mzuri, anajiamini, anaenda kupambana na ndoa yake na kuleta heshima kubwa kwa familia ya Msizwa, na Msizwa alikuwa ujeuri pale wa fedha na gari. Kwa hiyo sisi wenyewe tumesikia raha, dada yetu yuko sehemu salama. Na umeona kama Simba katoa begi pale, katoa mihela yake pale, anasikia furaha. Simba kafurahi sana, nilikuwa naye kutoka wiki ile, amefurahi sana sana. Dada yake yuko mikono salama, anasikia raha sana. Kwa hiyo sisi kama familia ya Wasafi tunakwambia kwamba ukitaka kuoa Wasafi, kwanza hakuna uwe na begi 8 au 7 za nguo. Kwa sababu sisi bana shughuli ni nyingi sana, shughuli ni nyingi sana. Jambo la kampeni nimeingilia kati hapa, ilikuwa Simba aoe.
Sawa.
Mimi naoa hapa, naoa wiki ijayo tarehe 16 Jumapili naoa. Shughuli fulani hivi, mimi ni Mswahili, shughuli ya Kiswahili, itamalizika Kiswahili. Kwa hiyo mimi naoa tarehe 16, vingi sana.
Vigoma vingi sana. Kwanza hongera sana kwa hilo ambalo linafuata kwako.
Dada yetu katufungulia njia na sisi tunafuata taratibu. Yeye ndo mkubwa dada yetu, kishafungua njia, kwa sisi tunafuata pale njia yake.
Lakini sio mara ya kwanza kwa Diamond kusema anaoa na imekuwa ikipotelea tu hewani.
Ndio maana aongee yeye, tunaongea sisi watoto wa karibu ambao ni familia. Yaani kama jambo akiliongea Simba, unajua Simba ana vitu vingi sana. Simba tajiri. Nikwambia siri moja, sasa hivi Diamond hataki bifu na mtu yoyote. Kisha kuwa na hela. Jambo moja tu ni uje akusaidie, sio umchukie. Kama una shida zako njoo mkae chini akusaidie. Ukishakuwa tajiri maana yake bifu tena basi. Sasa Diamond anakuambia Isa, bifu za nini bana? Kama jamaa yuko mlete bana hapa tumsaidie. Ndio hivyo Diamond alipo sasa. Kwa ndugu yangu, kama ndugu yangu uko mtaani uko wapi, unamchukia Simba ndugu yangu unaumia.
Pesa ipo.
Kwa sababu Diamond hakopeki. Mwendo kasi yupo, boda boda yupo, daladala yupo, utamkwepa wapi Diamond wewe? Wala sisi tunafurahi sana na ni moja ya familia, moja ya heshima. Lakini nikujuze tu kwa nini Diamond ashuki. Diamond ashuki kwa sababu Diamond ana watu nyuma zaidi ya milioni. Yaani mimi na watu wangu 100. Yaani Mondi anasaidia mimi, afu mimi nasaidia.
Wengine.
Mondi anamsaidia Momo, afu Momo anasaidia.
Wengine.
Mondi anasaidia Makame, afu Makame anasaidia. Kwa sasa ni kama timu kubwa.
Wengine nyuma.
Kwa kuiangusha ile timu Allah hataki mwenyewe.
Utumie power kutosha na hautaweza.
Allah hataki mwenyewe. Haiwezekani. Tuna mwaka 11 ya muziki, hakuna msanii kama huyo. Ni msanii ambaye anaweza kumbrandi mtu. Uwanja, ukumbi wa Mlimani City. Mimi najua sababu ni mtu ambaye nishakwenda pale kuchukua ukumbi. Ule ukumbi, kumbi mbili ni dola 10,000. Kumbi tatu ni dola 15,000. Hizi kumbi mbili ni milioni 24 hadi 23 kwa hela ya kibongo. Kwa dola ni milioni 10, milioni 15 hizo kumbi tatu. Kwa hiyo sasa Diamond aliwekeza kama milioni 200. Anawekeza kwa msanii kama Zuchu wa kike, binti mdogo, miezi mitatu show ya kwanza, afu anauzia yeye makaratasi.
Kwanza
Kwa neema yake Allah na huruma yenu nyinyi wa Tanzania, tunawapenda sana. Mnanunua karatasi 50,000, laki, milioni 3. Mnanunua kwa mahaba yenu. Kwa sababu Diamond akasikia raha sana. Ndio maana show yake Diamond hakupanda, nilipanda mimi. Anamesa mimi pale spandi. Na furaha sana, hata nikaanguka chini. Kaimbe wewe pale. Mimi sijui kuimba. Kaenda pale juu nikaimba juu. Alhamdulillah nikasikia raha. Kwa show ilikuwa kubwa na Zuchu ametuvisha nguo, tumefurahi sana sisi kama Watanzania, na huyu msanii wa kike ataenda kuwa msanii mkubwa sana. Miezi mitatu nyimbo zote ni hiti. Miezi mitatu.
si jambo dogo.
Afu ametoa kipindi cha corona. Yaani mimi mwenyewe nishangaa, wewe kipindi hichi kweli? Sababu mimi natoka China mwezi wa pili, nimekuja hapa hali mbaya kabisa. Duniani kote hakuna shughuli yoyote. Watu wa mitandao, ukiwa ni mtu wa kuuza online unalipia dola. Ukilipia dola inachelewa kwa sababu watu wale maofisa wote wamefunga kwa sababu ya corona. Lakini Zuchu kapenya.
Si jambo dogo.
Ana ile tuzo yake ya YouTube miezi mitatu.
Jambo kubwa sana.
Sasa na mami sasa sisi tutanenepa sasa hivi.
Lakini pia Diamond amezungumzia kuhusiana na swala zima la kuona, hakusema mwanamke ni wa aina gani. Hata Paul Makonda pia aligusia, alisema mwanamke amempenda Nasibu, mimi siwezi kukataa. Lakini hajadokezea ni mwanamke huyo ni yupi kwa jina.
Ameongea RC Chuma, mbabe wa vita. Mimi namuita pacha wangu sababu Makonda kazaliwa mmoja. Na mimi nimezaliwa Mmoja. Kwa sababu watu watata pacha pacha. Watu wameona nguvu sana. Mtu akizaliwa mmoja ana nguvu sana. Muogope sana huyo mtu kwa sababu kwanza anaona mbali. Pili, Mungu hawezi kumchukua mapema kwa sababu yuko mmoja. Anaenda wapi sasa? Kwa hiyo RC Makonda anajua kila kitu na mahari inatoka suni na binti anaenda kuolewa ni surprise nzito sana. Harusi hii tunavutana hiyo taifa, yaani hiyo uwanjani, sababu Diamond ana watu wengi. Yaani kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani kwetu wanataka watu wote waje. Lukamba kuje. Sasa ndugu yangu utawaweka wapi hao watu? Kwa hiyo Diamond mwenyewe anapaga basi harusi itakuwaje? Watu wanaomba wachange. Yeye anaomba eti watu wasichange. Lakini watu inabidi watu wachange kwa lazima. Watachanga lazima na Allah akijalia tarehe itatangazwa, lakini mpaka sasa hivi Diamond ana kiu. Unajua ukiwa unataka kuoa unawashwa. Sasa hivi Simba anawashwa kuoa. Kisha ona maisha, ana watoto, ana fedha, ana nyumba nzuri, ana nyumba nyingi nzuri, anamiliki watu, anatoa mishahara mingi kwa watu. Sasa hivi sasa ni muda wa kutulia sasa. Anatuliaje sasa Diamond? Lazima awe na mke kwa sababu alikaa chini. Sasa hivi ni mtu mzima. Anavyoongea unamsikiliza Diamond, akitoa speech unamsikiliza. Leo hapo ameongea maneno mazuri kabisa, anasikia furaha. Kwa hiyo ni msanii ambaye sasa hivi anajielewa.
Okay, nice. Inavutia sana. Neno moja kwako Esma. La mwisho.
Neno la mwisho kwa Watanzania wote, tumheshimu sana Esma kwa sababu ametutoa ukungu, kututoa makumbi huko mtaani huko, kutuleta hapa kwa heshimiwa. Sababu ulikuwa pale ukiingia pale getini pale unakutana na wale koplo, brigadier doko pale nje pale, wako pale MP, wewe unaenda wapi? Una kadi? Umjui ujue. Swali mshikaji, mimi ndo mwandishi wa habari, lazima utoe kadi ndio upite. Afu ukifika hapo naambiwa maroon. Dress code yako maroon, una maroon ndio unaingia ndani. Kwa leo ni ajabu sababu ni ukumbi uko nje, hewa nzuri, kumbi mzuri. Tulianzia nje, tukamshika tunaona ni hapa hapa tu, kumbe ndani. Kwa hiyo ni tunashukuru sana, Mungu amjalie ndoa yake, na nyinyi ambao waandishi wa habari, Mungu awape nguvu, awapeni misimamo. Fikieni kila sehemu ambayo mnataka kufika, msiogope. Uhuru wako ndo kazi yako na msiwe na upande. Hoji watu kakaelewa, lakini ni wasihi tu, kama mtu hauna mavazi, timu ziko nyingi za kushabikia. Shabikia timu zingine za muziki. Kama una mavazi, kama una mavazi wewe shabiki, yani huna nguo za kutosha, shabikia wasanii wengine. Ushabiki wa safi utaumia. Shughuli nyingi sana huko.
Tunaona Diamond ana mtoto na Zari the Boss Lady, ana mtoto na Hamisa, lakini pia ana mtoto na Tanasha. Sasa hebu zungumzia hapo, unawaambia nini?
Niwasaidie leo. Diamond ana plan nyingi sana. Ila na tu ambao ni siri kwamba msanii ambaye alosumbua sana miaka ya nyuma ni Mr Nice. Mr Nice alisumbua na sisi ni mzee wetu, role model wetu, ila yeye aliimba ayo yo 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 Kenya, Uganda na Tanzania. Watu wanacheza sana. Mondi Simba sasa mimi naweka watoto. Kenya, Uganda, Tanzania tunaweka watoto. Kwa hiyo Nice kaimba, Mondi kaweka watoto. Kwa hiyo moja heshima, tuheshimiane kidogo. Unajua hizi nchi Kenya, Uganda ni nchi ndogo sana kwetu sisi. Sisi hapa ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa na wanaita masiara na nchi yetu. Kwa hiyo Nice aliimba, wenyewe wakacheza, lakini bado wakawa hawaleti heshima. Kwa hiyo Mondi ameweka watoto ili walete heshima kwamba sisi ni watu fulani tunaweza, tunakuja hapa tunawekeza, tunawekeza na hapa, tunawekeza na nyumbani. Kwa sisi bana wa Tanzania, nikupe siri nyingine ambayo watu hawajui kidogo, nipo kwenye serikali. Ni nchi ambayo ina security ya kutosha, kwamba leo hii serikali ikikutaka faster sana, nchi zote hizo haziwezi. Sisi hapa kwetu unaongea na mwandishi wa habari kumbe ni usalama wa taifa. Kwa sisi hapa ndugu yangu, ukiwa Mtanzania sema wewe mwanaume. Kwa hiyo bana sisi bado tunajitetea sana bana. Ndio maana hata rais wetu ana confidence za kutosha, aenda sehemu ajiachia, anashuka chini, anacheka na watu. Tayari kuna watu pale wako pale. Kwa hiyo sisi bana ni watu ambao tuko vizuri na tunajidaia, na ndio maana muziki wetu unaenda mbali sana sana. Wazungu wanacheza huko safi. Nilikuwa nchi moja Oman pale. Airport pale. Niko airport pale nikaulizwa kwamba unatokea nchi gani? Lakini nilimwambia Tanzania, akasema Diamond. Kwa hiyo ni moja ya alama, moja ya alama.
Tambulika moja.
Mungu amjalie huyu bwana Nasibu, anawasaidia awasaidie, kwa sababu ni mtu ambaye anapigana madesa waende nje. Wewe blaza, wewe sio ndugu yako, hamjazaliwa wote, unapambana passport, unapambana visa, unapambana nauli, tiketi ya ndege.
Madensa kwa sita. Blaza, wasanii wengine wote wana roho mbaya. Ikitokea show anachukua ile hela anatia mfukoni aenda mwenyewe. Chukua madensa ndio shughuli zao. Mondi ana madensa kama sio 98 basi ni 100 pale wako pale. Wengi sana. Anawalipa posho nini? Wako wengi. Sasa jamani msaidieni. Wasanii wengine hawa, chukueni watu wengine. Sawa, show ya nje nenda nao. Show ya nje nenda nao. Lakini wasanii wengine roho mbaya. Mfano msanii ambaye alikuwa safari sana TID, kasafiri sana. Lakini hajawahi kuchukua densa hata siku moja. Kwa sababu gani? Roho mbaya. Tuache roho mbaya, muziki uende mbali. Mondi hana roho mbaya. Anakupa nguo, anakupa fedha, anakupambania visa, unaenda.
Shukrani sana Isa.
Show yangu ya kwanza kusafiri nilienda Mwanza kumuona Nio.
Mengi.
Mimi ni msanii. Mondi alinipigia simu, Isa, una idea kura?
Hapana, ni family.
Nikamwambia ninayo. Tumie WhatsApp. Tiketi yako hii hapa. Tukamwona Nio. Mimi naenda kumuona Nio live hivi. Nio alinipa uhuru ile. Alinipa uhuru. Nishangaa blaza. Kama ndugu yangu mimi nitakuwa kuna hoteli kubwa ile pale ya rafiki yangu baharini. Mimi ni nani? Unajua mpaka unaogopa ujue usiku. Anasema huyu Mondi vipi baba anafanya hivi? Kumbe anaelewa kwamba ni washabiki gani, hawa ni wanafamilia, hawana nguvu gani. Ndio maana Mondi anaheshimu sana washabiki, anaheshimu sana sana washabiki. Nikikuta mtu ambaye anamsema Mondi vibaya, mimi naumia sana. Kwa sababu gani? Hamjui Mondi. Mondi anaheshimu sana sana. Usipoona leo hapa 50, ukamhagi, ukamhagi. Sema tu sasa shida moja. Anaepuka usalama wake. Kwa hiyo ukiona bouncer wale sio kwamba eti anawapimbia. Ni usalama wake. Kwa hiyo mtusamee kwa wale tunawakosea sisi Wasafi, tusameheni kuchukua muda wenu. TV yetu iko live. Tusamee sana, shughuli ziko nyingi. Tunang'aa sana, mtusamee, sio sisi ni Allah, nguvu ya Mungu. Shughuli ziko nyingi sana, nyingi nyingi. Tunapendeza sana sisi Wasafi. Ndio hivyo, kwa Mungu akitaka, na sisi bwana nyewe huko mlivyo tunaombea dua wengine huko mweze kuwa masuperstar kama Mondi. Sababu nataka Mondi wawe wengi bana, wakiwa Mondi wengi sisi tunafarijika. Hii ni furaha yetu sisi sana. One love sana mzangu, nashukuru sana.
Isa, cha mwisho kabla hujaondoka, wewe ni mtumiaji mzuri wa Instagram na tunakuona unatamba sana kwenye Instagram. Of course utakuwa umekutana na hiki kitu cha Diamond kuzungumziwa kwamba ameweza kumpiga madongo Petit Mane baada ya kuongea maneno kwamba ni vibaya sana kwa mwanaume kumuozesha dadake kwa mwanaume ambaye hana hela. Kwenye mitandao ya kijamii wametafsiri kwamba Diamond Platnumz anamtupia madongo na Petit Mane. Kama umepita kwenye Instagram.
Aja bahati mbaya nzuri sisi kwetu tukimuongelea mtu ni kiki, na Simba kama Simba hajamzungumzia mtu. Alikuwa anatoa usia kwa wazazi, anatoa usia Dar es Salaam, anatoa usia kwa kina mama wote, na nyie ambao ni mabraza mna dada zenu, kweni makini sana na mahusiano ya watoto wenu, muangalie akiwa 0 to 0 anakuletea nani, ni nani, ana shughuli gani, ili upate furaha siku akiwa anaolewa na ufurahike. Kwa Mondi hajamwongea mtu yote, kwa hiyo msiweke vibaya. Mondi hajamwongea mtu yote, na sisi kama Wasafi hatutaki bifu na mtu yote kabisa, sababu sisi tu ukiwa na bifu na Wasafi wewe tayari ni kiki kwako. Yeah, sasa hivi yeah.
Shukrani.
Mimi kaka ni mwanafamilia.
Lakini naamini wewe ni mdau wa Bongo Flava, sio? Sasa mi nataka ndugu yangu kidogo uzungumzie, wewe ni mdau wa mziki huu, uzungumze kama mdau. Unaonaje ujio wa bwana Rich Mavoko right now amekuja tena na tarehe 7 anafanya tukio, na unamzungumziaje Harmonize, Alikiba, comparison ambazo wanamcompare Harmonize, Alikiba na Diamond, wewe unazungumziaje kwa upande wako yani?
Sisi wote hawa tunaombea dua kwa sababu wasanii wakiwa wengi inatusaidia sisi kwenda mbali. Kwa hiyo hawa wasanii wote uliowataja tunaombea dua waende mbali, na sisi kabisa kiukweli kabisa hatuwezi kwa sababu ni wa Tanzania na waende mbali kabisa. Lakini tu usije ukafanya mziki wako kwa eti unamdiss Diamond. Fanya kazi yako na sisi tufanye kazi yetu. Tuende mbali, tuwe wengi kama Davido, Wizkid, wanafanya kazi vizuri kabisa. Kwa na hao wengine wafanye pesa, wafanye kazi zao na waende mbali ili mziki ukue. Hao wote ni wasanii wazuri, wanaimba vizuri. Kwa sisi tunaomba waweze kuwasaidia watu, wasanii waliokuwa nao wajitoe kama vile Mondi anajitoa. Mondi anatia hela kaka, usilalamike, tafuta hela. Ukitafuta hela huwezi kulalamika hata siku moja.
Kwa hiyo tafuteni hela jamani, tafuteni hela, mfanye kazi, muimbe nyimbo nzuri, video nzuri, kali. Wewe unaimba nyimbo kali, video 4000. Afu unataka uende wapi kaka? Afu unalogwa. Fanya kazi, tia hela. Ukitia hela, vitu vinaenda. Una watu wako wa karibu, wawezeshe. Simondi anatuwezesha. Sawa, fika sasa unaenda pale, anatuwezesha Simondi. Tuna post tutajisikia raha. Sawa. Isa njoo chukue milioni 2, milioni 3. Unawezeshwa na nyinyi watu wenu wawezesheni. Unakuwa na mtu anakusifia, umwezeshe. Kila mtu unayemwona yuko sehemu kwa mtu ujue ana sababu. Kila mtu, yani wewe unafanya kazi ili upate viewer, upate hela. Kila mtu unayemwona yuko sehemu kwa mtu ana sababu ya kuwa pale. Kwa hiyo kama una ndugu zako, watu wako, wasaidie na usitambe una hela wakati familia yako ina njaa. Kama una hela wasaidie kwenu. Mondi kajenga pale Madale, so makanga vizuri, gari, ndio maisha yale. Una hela wasaidie. Umemsaidia nani? Una hela wewe. Kama una hela wasaidie watu, ndio una hela. Lakini kama hujasaidia watu, wewe una hela, wewe ni bwege tu. Kwa hiyo Simba anawasaidia watu kuamsha amsha watu. Na sio kazaliwa wapi Diamond. Type yake sio ya Afrika. Mimi nimetembea sana nchi nyingi lakini sio Afrika yule. Yule mtu ambaye anakuwa kaka duniani huko. Hapa hapa anapata sana tabu, anafikiria sana. Hadi na Mondi, amulala kwanza. Utawaza sana mwanangu. Hii ndio Afrika. Anafikiria hivi, anasaidia hao wengine asio. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Kwa tunaombea dua wasanii wetu wengine wapambane, wajitoe, wasaidie watu. We mtu anakufollow, mfollow back kweli? Unamfollow watu wote kweli? Alafu anataka kukusaidia. Wasanii, mshabiki wako mkubwa hata umpost birthday yake. Anakutaga hata comment kweli? Mbona anafanya hivyo? Kwa shabiki zake wote anafanya hivyo. Okay, nani ana comment? Anasikia raha kwa sababu gani? Ana bando, anapeni bando. Hata wewe ukimshabikia unasikia raha. Hata ukipigwa kwa sababu ya Mondi, mimi kupigwa kwa sababu ya Mondi, nilipigwa hii sehemu ikaungika hii. Lakini nilisikia raha. Kwa sababu gani? Nisaidia. Lakini ndugu yangu usaidiwi na mtu yote. Ukipigwa unatoka nduki. Kwa wasanii wengine hawa tunawafundisha hii ndo Wasafi. Waige, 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 waige. Waige huku, waige huku ili waende mbali. Ukiiga sio mbaya. Kizuri unaiga shehe. Usige vitu ambavyo havifai. Kwa sisi tuko hapo kwa sheria dada yetu, ishaisha salama. Esma sasa hivi kama kocheni, alhamdulillah, orofani tena. Jana nilikuwa pale, nimekula pale full IC. Kwa hadi nakuja hapa niko sawa kabisa alhamdulillah. Kwa hiyo ni moja ya familia ukiwa kwa Simba IC, kwa Madangote IC, kwa Esma IC, kwa Kundalini IC. Kwa hiyo IC zinakuzoea gari IC. Kwa hiyo unasikia raha tunakuwa maisha yako. Kwa hiyo sio ndugu yangu sasa hivi. Ndakuoa hivi niko safi kabisa alhamdulillah.
Tukushukuru Isla. Tukushukuru Isla.